Wacha nifungue neno hili tuweze kuingia. Leo ni siku njema kabisa ambayo Bwana ametupa katika viwanja hivi. Mahali popote pale ambapo mtu yupo, ninaamini kwamba neno la Bwana litamgusa katika jioni ya leo, ili kwamba aweze kuona uweza wa Bwana. Biblia inasema wakati fulani Yesu alikuwa mahali fulani anahubiri. Biblia inasema uweza wa Bwana ulikuwepo ili apate kuponya. Sema amen. Nami natangaza katika jioni ya leo ya kwamba uweza wa Bwana uko mahali hapa ili upate kuponya. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Hiyo vita ni ya Bwana, usiogope. Injili itahubiriwa kwa namna yote. Sema amen. Sema amen. Wacha tufungue katika Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8 ule mstari wa 5 mpaka ule wa 13. Mathayo 8. Tumuone Yesu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimekuletea habari za Yesu, sio habari za mtu fulani, sio habari za dini fulani. Nimekuletea habari za Yesu Kristo wa Nazareti, yule aliyekufa msalabani kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako. Sema amen. Sema amina. Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 5. Mtu mmoja akipata tusomee, naomba pewe mic. Wasiseme kwamba mhubiri alitengeneza tu jambo lake mwenyewe, ili nipate mashahidi. Mathayo sura ya 8 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 13.
Haleluya. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 8 mstari wa 5 mpaka 13. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia ya kwamba Yesu alipoingia Kapernaum, Yesu alipoingia Kisomboko, akakutana na mtu mmoja anaitwa Elisha. Nakwambia Yesu alipoingia Kapernaum akakutana na akida. Yule akida Biblia inasema kwamba alikuwa Biblia inasema akamsihi sana ili kwamba aweze kumponya mtumishi wake. Inawezekana alikuwa ni mfanyakazi wake wa ndani, inawezekana alikuwa ni wa kwenye bustani, alikuwa anahudumia familia yake au nyumba yake au mji wake. Biblia inasema huyu akida alikuwa ni mtu wa kipekee kabisa. Yeye Biblia inasema kwamba aliweza kwenda kwa Yesu na kumwambia, Bwana, ikiwezekana unaweza kumponya mtumwa wangu. Lakini jioni ya leo ninakwambia ya kwamba Yesu pia ameingia mahali hapa katika viwanja hivi ili aweze kukuponya katika jina la Yesu Kristo. Biblia Yesu alipoingia Kapernaumu akakutana na anazungumza naye, akida anamwambia ambaye ni mgonjwa, amelala, hawezi kujigusa, amepata shida kwa muda.
amepata homa kali, amepata matatizo makubwa, lakini nimekuja mimi bwana wake ambaye nimekuwa nikimpa kazi, amepata shida, lakini leo ninajua kwamba nimesikia Yesu umeingia Kapernaumu, unaweza kuja kwangu na kumponya, lakini sistahili uingie kwangu. Wewe sema neno tu, mtumishi wangu atapona. Sema neno moja tu, mtumishi wangu atapona. Mwambie jirani yako ya kwamba Yesu anahitaji kusema neno moja tu, nyumba yako inapona. Sema amina.
Amen. Amen.
Yesu anahitaji kusema neno moja tu, familia yako inapona.
Amen.
Yesu anahitaji kusema neno moja tu, elimu ya watoto wako inapona.
Amen.
Yesu anahitaji kusema neno moja tu, familia yako na ofisi yako inapona katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alipoingia Kapernaum akakutana na huyu akida. Biblia inasema alikuwa ni mtu mkuu. Mtu akida huyo anasema mimi nina wafanyakazi, nikimwambia nenda huku anaenda, nikimwambia njoo anakuja. Maana yake ni kwamba wale watu ambao akida alikuwa anawaongoza walikuwa ni watu ambao wanamtii, walikuwa ni watu ambao ni wanyenyekevu. Lakini cha ajabu kabisa kilichomshangaza Yesu ni imani aliyokuwa nayo akida, akijua kwamba Yesu hana haja ya kufika kwenye mji wangu, lakini akisema neno, neno linakuja linamponya mtumishi wangu. Nasema jioni ya leo ya kwamba liko neno la Bwana ambalo akisema sahihi, na neno hilo ndio linalokuambia jioni ya leo ya kwamba Yesu yupo kwa ajili yako. Amekuja ili akuponye, amekuja ili akufungue, amekuja ili akutoe kwenye huo mfungo, kwenye hicho kifungo cha dini kilichokukamata katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Yesu akiingia mahali lazima kutakuwa kuna mabadiliko, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiingia kwenye ndoa yako anafanya mabadiliko. Akiingia kwa watoto wako anafanya mabadiliko. Ndio maana wale watu walioshindikana ambao dunia imewashindwa wakikutana na Yesu wanakuwa watu wazuri, wanakuwa watumishi wazuri, wanakuwa watu watakatifu, watu ambao wanaweza kuifanya kazi ya Bwana, watu ambao wanaweza kuelekeza wengine kwa Bwana Yesu, watu ambao wanaweza kuambia watu tumekutana na Yesu wa Nazareti. Yeye anaweza kukubadilisha, yeye anaweza kukutoa kwenye shida katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Yesu amebadilisha maisha yetu. Sisi hatukuwa hivi, hatukuwa hivi unavyotuona, lakini Yesu ametubadilisha. Alipoingia kwenye maisha yetu, alipoingia kwenye mioyo yetu, akatubadilisha tukawa watu safi, watu ambao tunaweza kukwambia, watu ambao tunaweza kuwa waaminifu hata kwa jambo hili na lile, watu ambao tunaaminika hata na jamii, kwa sababu ya Yesu ameingia ndani ya maisha yetu. Nataka nikwambie katika jioni ya leo ya kwamba Yesu akiingia kwenye maisha yako, wewe utakuwa mtu wa tofauti, utakuwa mtu ambaye historia yako ambayo ilikuwa inajulikana, Yesu anaibadilisha katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Yesu alipoingia Kapernaum akakutana na huyu akida, mambo makubwa yalitendeka. Biblia inaniambia kwamba wakati Yesu anamwambia enenda zako, imani yako imekuponya, Biblia inasema yule mtumwa akapona saa ile ile. Ndugu yangu, kinachotakiwa ni imani. Wewe unatakiwa kuamini. Jambo unalotakiwa kulifanya ni dogo tu, ni kuamini tu kwamba Yesu yuko hapa ili akutoe kwenye hicho kifungo, ili akutoe kwenye mizimu ya kwenu, ili akutoe kwenye madhabahu ambayo imeyatesa maisha yako, ili akutoe kwenye huo umaskini, ili akutoe kwenye hayo magonjwa. Ye. Amen.
Amen.
Hakuna haja ya kuishi kwa mateso wakati Yesu alishakufa msalabani. Hakuna haja. Lakini watu wameng'ang'ania vitu visivyo na maana. Watu wameng'ang'ania fedha. Watu wameng'ang'ania waume zao. Watu wameng'ang'ania mashamba. Watu wameng'ang'ania magari. Biblia ninasoma inaniambia uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo.
Yes, yes.
Amen.
Amen.
Inaniambia uzima wa mtu hauwezi kupata dukani. Uzima wa mtu hauwezi kupata supermarket.
Uzima wa mtu hauwezi kuupata mahali fulani. Uzima wa mtu yeyote unayemwona duniani unapatikana kwa Yesu tu. Sema amen.
Amen. Yes.
Yesu alipoingia Kapernaum, Yesu alipoingia Kisomboko, Yesu alipoingia kwenye ofisi yako, Yesu alipoingia kwenye ndoa yako, watu wanasema jamani, hii ndoa watu wana amani kweli.
Yes.
Hey, yani natamani kuwa kama wao. We muamini tu Yesu, maisha yenu yatakuwa kama ya kwao, yanaweza kuwa pia zaidi ya ya kwao, maana ule upendo wa kimungu utakuwa kwenye ndoa zenu, utakuwa kwenye nyumba zenu na familia zenu. Mtaishi kwa amani, kwa sababu uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo.
Yes.
Sema amina.
Yes. Amen.
Fedha haiwezi kumsaidia mtu, mali alionayo mtu haiwezi kumwokoa, lakini Yesu Kristo wa Nazareti akiingia kwenye moyo wako, akiingia kwenye nyumba yako, wokovu umeingia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mwokozi. Yeye ni Mwokozi wetu. Yeye alikufa kwa ajili yetu. Yeye ndio mtu ambaye hataki kutuona tukiwa tunateseka, hataki kutuona tukiwa tunaonewa. Ndio maana maandiko mengine anasema akapita mahali fulani, wale ambao walikuwa wanaonewa na ibilisi akawafungua, akawaweka huru. Kuna watu ambao shetani anawaonea, dini zinawaonea, waganga wanawaonea. Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu hawakielewi. Yesu alisema hivi, pepo akimtoa pepo, ufalme wake unakuwa umefitinika. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anatoka anaenda kwa mganga, alafu anasema mganga, kuna shida imenipata, na mganga anampa dawa, anafikiri kwamba ule pepo aliyekuwa anamsumbua ametoka. Kilichofanyika, kama alikuwa amekaa tumboni, anasogezwa pale pale, anatolewa kwenye tumbo, anapelekwa kiunoni.
Waambie baba.
Anaambiwa baada ya miezi 3 utaanza kumsumbua tena. Sema amina. Sio kwamba ameondolewa. Hakuna shetani anaweza kumtoa shetani mwingine.
Waambie.
Hakuna ufalme ambao huwa unafitiniana. Hamna.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukifanya jaribio la kuifitini, labda kumfitini mfalme, mfalme anatoa amri unauawa. Kwa sababu hakuna ufalme ambao unaweza kumfitini ufalme mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipoingia Kapernaum, alichofanya ndo hichi, akamponya huyu binti. Wewe unafahamu habari za mtu mmoja anaitwa Lazaro. Lazaro, Biblia inasema ya kwamba aliishi kwa mateso, lakini kulikuwa na mtu mmoja ambaye ni tajiri. Yeye Biblia inasema alikuwa amevaa nguo za rangi ya zambarau, nguo za kila namna, anaishi maisha ya anasa, anaishi maisha ya furaha, amejifurahisha nafsini mwake. Biblia inaniambia kwamba akafa akazikwa. Lakini Lazaro yule ambaye aliishi kwa mateso, aliishi kwa kumwamini Mungu, aliishi kwa kumcha Mungu, aliishi kwa kumtegemea Mungu, naye akaondoka. Biblia inasema akaenda mpaka kifuani mwa Ibrahim. Nami najiuliza swali, ni kwa nini huyu Lazaro alienda mpaka kwenye kifua cha Ibrahim? Kwa nini na yeye tajiri kwenda pale? Ni kwa sababu yeye tajiri ni mwana wa ufalme. Yeye atatupwa katika giza la nje, maana aliishi maisha ya furaha duniani, aliishi maisha ya kumsahau Mungu, hakutaka kumcha Mungu, hakutaka kumwamini Mungu. Lakini jioni ya leo ninakupa shauri ya kwamba kama hujampokea Yesu, siku ya leo ni nafasi yako. Biblia inaniambia wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni leo, ya kwamba Yesu alipita Kapernaum na anapita mahali hapa leo ili akuokoe, ili akuponye katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, maisha tunayoishi duniani sio maisha marefu. Miaka 70 mpaka 80 ni miaka michache sana. Watu walikuwa wanaishi miaka 900, watu walikuwa wanaishi miaka 800. Kwa hiyo muda huu ambao tunao Muda huu ambao tunao na miaka hii tuliyopewa, tuitumie kwa kumwamini Yesu, tuitumie kwa kumtumikia Mungu. Ni jambo la aibu duniani kufa una miaka 100 na hukumjua Mungu, hukumwamini Yesu, na mvi zote kichwani, umeenda kuzimu. Ni jambo la aibu. Haina maana kuwa na miaka mingi duniani ikiwa hukumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haina maana. Lakini Yesu alipoingia Kapernaum, Biblia inasema akafanya hayo aliyofanya, akamponya huyo binti. Na Yesu yuko mahali hapa siku ya leo ili aweze kutuponya na kaburi, aweze kutuponya na mauti, aweze kutuponya na kuzimu, ili aweze kutuponya na lile giza la nje. Haleluya. Ndugu yangu, wewe ambaye umempokea Yesu, wewe ni mtu wa maana. Ndio maana Biblia inasema shika sana ulicho nacho, kwa sababu ni kitu cha thamani. Watu wamedharau wokovu, watu wanadharau watu waliokoka, watu wanadharau Injili. Lakini Biblia ninayosoma inaniambia Injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu. Biblia inasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wale ambao wanaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, siku watu watakapojua ya kwamba neno hili tunalosema ni neno ambalo lilikuwa ni kwa ajili ya maisha yetu na watoto wetu na wokovu wetu, ni siku akiondoka duniani. Na mimi nawaambia watu, fanya makosa yote duniani, ila usifanye kosa la kuondoka duniani ukiwa hujampokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika makosa yote duniani ambao wanadamu wanaweza kuyafanya ni kuondoka duniani bila kuwa na Yesu. Kwa sababu hakuna jinsi ambavyo unaweza kumuona Mungu. Hakuna jinsi ambavyo unaweza kufika mbinguni bila kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana Yesu yeye ni njia, yeye ni uzima, yeye ni tiketi. Na kama unafikiri najaribu na tania, wewe chukua begi lako alafu nenda, kama unaenda Dar es Salaam au popote pale, panda basi bila kupata tiketi. Watakushusha tu sehemu sio mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tiketi ni ya muhimu. Na mimi nauliza siku ya leo, kama hujapata tiketi ya kwenda mbinguni, tiketi naitoa mimi leo. Sema amina. Sema amina. Nasema tiketi ya kwenda mbinguni leo nitaitoa. Haleluya. Yesu ni tiketi. Yesu ni njia. Tena Biblia inasema ni njia, kweli na uzima. Yesu ni wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema kwamba acha mimi niende. Haya ni maneno alisema Yesu, ili nikawaandalie makao. Hii inamaanisha kwamba maisha tunaishi duniani ni maisha ya muda mfupi. Kwa hiyo ukiyachezea yatapotea, lakini ukiyatumia vizuri na unaposikia neno hili ukaufanya moyo wako kama wa huyu akida ambaye alimwambia Yesu, hata kuna shida kuingia nyumbani, wewe sema neno moja tu na mtumwa wangu atapona. Ukiwa na imani kama ya huyu akida, ukaamini yale ninayokuambia ya kwamba ni amini na kweli, wewe umepata wokovu, wewe umepata uzima, wewe umepata tiketi ya kwenda mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wana tabia ya kujisahau. Na kama alivyofanya utajiri, alijisahau. Alisahau kwamba kuna maisha mengine baada ya haya. Hata watu wengine ukiwaambia Wanakwambia ukishakufa umekufa. Hakuna kitu kama hicho duniani. Hakuna kitu hicho kwa Mungu. Ukifa, Biblia inasema mara baada ya kufa ni hukumu. Ndugu yangu, sitaki kukudanganya wala sitaki kukupaka mafuta. Naomba nikwambie ukweli. Anayekwambia kwamba ukiondoka duniani kuna sala tutakusalia alafu Mungu atakukumbuka. Jamani, Mungu apokeagi rushwa. Haleluya. Nasema hivi, duniani kuna rushwa nyingi na dunia imejaa watu wajanja, watu ambao wanafikiri kwamba wanaweza kupenya penya, wanaweza kwenda mbinguni kiujanja ujanja. Mlevi mmoja aliniambia, wewe nani mwinjilisti, wewe haya maneno achana nayo. Kama tukijiunga walevi wote, tukiukojolea moto wa jehanamu lazima utazima. Yaani wao wamekuwa ni fire. Sasa moto wenyewe unafikiri unazimika kwa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya mlevi. Walikuwa wanatiana moyo kama jinsi ambavyo wanadamu wanatiana moyo sasa hivi tu kwamba hakuna shida, wewe endelea tu na dhambi yako, endelea tu, hamna tatizo. Wewe chukue kaa tu uko nyumba ndogo, hamna shida. Lakini ukifa tutakuombea ili kwamba wewe angalau Mungu akukumbuke, ili kwamba uende baadaye uende mbinguni. Hakuna nafasi nyingine unayeweza kuipata baada ya kuondoka duniani. Hamna nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako hakuna nafasi nyingine. Mwambie hakuna nafasi nyingine. Hiyo ulionayo sasa hivi itumie hiyo hiyo. Amina. Amen. Hakuna nafasi nyingine. Hakuna nafasi nyingine ambayo unaweza ukaipata kama utachezea nafasi hii. Unapoisikia hii sauti, tumia nafasi hii kumpokea Yesu. Tumia nafasi hii kumwamini Yesu. Tumia nafasi hii kutembea na Yesu. Haleluya. Tumia nafasi hii. Ukichezea hautaipata tena. Kwa hiyo Yesu Kristo anapoingia ndani ya maisha ya mtu, kama alivyoingia Kapernaum akakutana na huyu akida akamponya mtumishi wake, yeye anakuwa na lengo moja tu. Amekuja kutafuta kilichopotea. Yesu amekuja kutuponya na magonjwa. Na nami nataka nikwambie ya kwamba hakuna ugonjwa ambao unaweza kusimama mbele za Mungu wetu. Niambie ni ugonjwa gani? Ni kansa, hauwezi kusimama mbele za Bwana. Ni ukimwi, hauwezi kusimama mbele za Bwana. Ni nini ambacho kinaweza kusimama mbele za Mungu wetu? Kwa hiyo tunapokuambia ya kwamba Yesu yuko hapa leo ili akuponye, ili akuokoe, ili akuinue, ili akufanye kuwa bora, ni jambo ambalo ni la kuaminiwa. Na mimi nataka wewe uamini kama jinsi ambavyo akida huyu aliamini, muujiza ukatokea saa ile ile. Sema amina. Ndugu zangu, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama alivyoponya alivyokuwa Kapernaum, ndivyo anavyoponya hata sasa. Kama alivyookoa enzi hizo, ndivyo anavyookoa hata sasa. Kwa hiyo unaposikia sauti hii, unaposikia neno hili, fungua moyo wako. Yeye anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, ukifungua naingia. Namaanisha ukifunga, yeye ananyamaza tu, anaendelea kugonga tu. Mwanangu, fungua moyo wako niingie, fungua moyo wako niingie, kwa sababu hataki mtu yote apotee, bali wote waifikirie toba. Lakini wanadamu wamekuwa na shingo ngumu, wamekuwa na jeuri, wamekuwa na kiburi, kuna vitu wanavitumainia. Mwanadamu yeyote unayemwona duniani anayekwambia mimi sitaki kuokoka, sitaki kufanya nini kwa sababu hakuna wokovu duniani, hakuna nini. Na mimi namuuliza, Yesu Alisulubiwa mbinguni au alisulubiwa duniani? Kama Yesu alisulubiwa duniani, ananiambia Yesu alisulubiwa duniani. Namwambia kama Yesu alisulubiwa duniani, wewe kwa nini hutaki kumpokea? Anasema mimi sio maskini, kwa sababu pengine anafikiri watu waliokoka ni maskini. Nasema hivi, waliokoka si maskini. Waliokoka sio watu ambao ni wamechokachoka, ni watu ambao wako na afya zao, wana uwezo, wana nguvu ya kiuchumi, wanaamini kwamba Yesu Kristo wa Nazareti yeye ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana wamelikubali neno la Mungu wakampokea kwenye maisha yao. Sio kwamba ni maskini, sio kwamba wanasubiri kwamba wafilisike ndio wampokee Yesu. Nikamwambia kama wewe unasubiri ufilisike ili umpokee Yesu, nitamwomba Bwana akufilisi ili uje kwa Bwana Yesu. Sema amina. Nilipokuwa namshuhudia akaniambia kwamba siwezi kuokoka kwa sababu sina shida. Lakini anayesema hana shida usiku halali. Anayesema hana shida amepewa aina ya vyakula. Anaambia wewe utakula ngogwe nyanya chungu tu. Uruhusi kula vitu vilivyokaanga kwanga, vile vizuri vizuri. Maana utajiri uliopewa umepewa kwa masharti. Lakini nakwambia ukimwamini Yesu unakuwa tajiri bila masharti yoyote. Maana Biblia inaniambia ya kwamba Yesu Kristo aliangikwa msalabani ili sisi tuwe matajiri. Haleluya. Kwa hiyo jioni ya leo nataka tukafanye maombi. Lakini nataka uelewe neno moja, ya kwamba Yesu yuko hapa ili akuponye, ili akufungue kwenye kifungo. Maana watu wamefungwa, watu wamefungwa na ulevi, watu wamefungwa na kila aina ya vifungo, watu wamefungwa na zinaa na ibada za mizimu. Lakini Yesu amekuja leo ili ayafungue maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Unafahamu dunia ambayo tunaishi leo ni ajabu sana, kwa sababu kuna wimbi limekuja. Kila kijana unayekutana naye anavuta bangi, anatafuna mirungi. Mirungi ni majani fulani ambayo watu wanakula. Wanadamu leo wamegeuka kuwa mbuzi. Yesu oye! Yesu oye! Vijana wa Yesu oye! Kijana uliokoka, mshukuru Mungu kwa sababu umeokoka. Mimi nakutana nao wengi tu, wengine nafanya nao kazi. Hawezi kufanya kazi bila kushtuka. Yaani lazima ashtuke saa zote, anataka awe kichwa kishiki, yani saa zote kiko off on off on off on. Yaani imezima imewaka, imezima imewaka, imezima imewaka. Haleluya. Ni nini? Shetani anataka kuharibu vijana kwa kasi. Maana anajua vijana wana nguvu ya kufanya mambo ya ufalme. Lakini jioni ya leo, kama utampa Yesu maisha yako, utakuwa salama. Kwa sababu ndani ya Yesu tunakuwa salama. Mapepo hayatuwezi, majini hayatuwezi, wachawi hawatuwezi, waganga hawatuwezi. Hakuna laana inaweza kutufikia, maana tuko ndani ya Yesu. Haleluya. Ndugu yangu, wewe hujajua tu, waliookolewa wote ni watu ambao ni watofauti duniani. Kila aliyemwamini Yesu, yeye ni mtu tofauti. Biblia inasema kwamba anapoishi tu, Mungu anafanya matuo, anazungusha ngome ya malaika. Kwa hiyo mwamini Yesu upate ulinzi wa mbinguni. Haleluya. Mpe Yesu maisha, utembee na ulinzi wa kimbingu. Maana kuna watu ambao hawezi kufanya kitu mpaka atumie dawa. Hawezi kufanya biashara mpaka afanye mambo ya kichawi. Lakini sisi wana wa Mungu tukiingia kwenye biashara Tunasema Bwana Yesu, tumeingia sasa. Tumeingia mahali hapa, mwana wa Mungu ameingia. Mbingu zenyewe zinajua ya kwamba mwana wa Mungu ameingia. Mapepo yanajua ya kwamba mwana wa Mungu ameingia. Mizimu inajua, washirikina, waganga wanajua ya kwamba kuna mtu ameingia hapa. Maana sisi ni watu tishio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo nataka tukamwombe Mungu. Lakini nataka niombe na mtu mmoja katika jioni ya leo ambaye anasema mimi sintatoka hapa bila kuondoka na Yesu. Nimekwambia Yesu akamwambia yule akida, enenda zako, imani yako imekuponya. Na Biblia inasema saa ile ile yule ndugu akapona. Nataka niombe na mtu mmoja pale tu alipo, unyoshe mkono juu, useme maneno haya. Ni maneno ya kipekee. Baada ya maneno haya utakuwa umeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na baadaye unaweza kuja pambele tukaomba pamoja, ukawa na maisha mapya, ukaanza ukurasa mpya na Mungu wetu, ukaanza maisha mapya. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Haijalishi nyuma ulikuwa na taarifa gani, haijalishi historia yako nyuma ilikuwa inasema nini. Hata kama walikuwa wanasema wewe ni jambazi, ukishaokoka mambo yanakuwa mapya, kila kitu kinakuwa kipya, maisha yako yanakuwa ya tofauti, unakuwa mtu wa kipekee, unatembea katika upya, katika ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu. Hebu nyosha mkono juu namna hii, sema tu maneno haya, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako, nami sasa ninakuja mbele zako, ninakuomba Yesu unisamee dhambi zangu zote nilizozitenda toka ujana wangu. Ninakuomba Yesu, majira haya ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninayakabidhi maisha yangu katika mikono yako. Unipe Roho Mtakatifu aniongoze, anifundishe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hapo kuanzia hapo sasa umekuwa tayari umeshaokoka. Nichukue nafasi hii kukualika sasa usogee tu hapa mbele, usogee tu hapa mbele ili tufanye maombi pamoja na wewe. Mchungaji wetu Mama Askofu yuko hapa, naye atakuwekea mkono wa baraka kabisa. Lakini wapo wazee wa kanisa ambao pia watakuwekea mkono wa baraka, ukamuone Bwana, ukawe na mwanzo mpya, ukawe na maisha mapya katika majira haya. Wakati waimbaji watakuwa wanatupa wimbo huu, nasogea, nasogea miguuni pako e Bwana, nasogea, nasogea, nasogea miguu.
Sogea miguuni pako, e Bwana, nasogea,
Unaweza kusogea tu mbele hapa, unaweza kusogea tu hapa mbele, tufanye maombi pamoja nawe, tuachilie baraka juu yako katika wakati huu.
nasogea, sogea miguuni pako, e Bwana, nasogea, nasogea,
Lakini pia unaweza kusimama pia juu ya mtu wako au ndugu yako, unaweza kuja pia ukasimama kwa niaba yake. Mungu, akida huyu alisimama kwa niaba ya mtumishi wake. Mtumishi wake hakuwa pale, lakini yule akida alituma mtu akasimama kwa ajili ya yule mtumishi akapona.
Bwana, nasogea, sogea miguuni pako, e Bwana, Yesu nasogea, Bwana nasogea, nasogea miguuni pako, e Bwana,
Unaweza kuchukua nafasi hii sasa. Nataka tufanye maombi katika jioni ya leo. Sogea tu mahali hapa, mikono yetu ikiwa juu mbele za Bwana. Yeye ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu atuponyaye. Alimponya mtumishi wa akida, anaweza kutuponya leo.
Anaweza kuponya maisha yetu, anaweza kuponya nyumba zetu, anaweza kuponya ndoa zetu, anaweza kuponya biashara zetu, anaweza kuponya familia zetu. Hebu nyosha mkono juu namna hii. Nyosha mkono juu namna hii. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako katika majira haya. Ninaomba uniponye, uniponye nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu kwa jina la Yesu. Ninaomba Yesu uniponye afya yangu kwa jina la Yesu. Ninaomba Yesu uponye ndoa yangu, uponye familia yangu, uponye kazi yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu, jioni ya leo ninakabidhi kila kimoja katika mikono yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, mshukuru Bwana tu. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa sababu ya uponyaji. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunaomba neema yako tena katika majira haya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba tena neema yako katika viwanja hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu utuponyaye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu ambaye unaachilia uzima katika majira haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba neema yako katika majira haya. Tunaomba neema yako tena katika wakati huu. Tunaomba uzima katika wakati huu. Tunaomba uponyaji katika wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ukatuponye na magonjwa, ukatuponye na kila aina mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaenda kinyume na roho zote za magonjwa, tunakemea kila aina ya ibilisi kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu naachilia uzima katika maisha yao, naachilia uzima kwenye nyumba zao, naachilia uzima kwenye nafsi zao, naachilia uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Shetani na mamlaka, ninaharibu kazi zote, ninaharibu nguvu yako katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Naachilia uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu.
Tunatamka uzima Yehova mahali hapa jioni ya leo juu ya kila mmoja wetu, ya mfalme wa falme. Achilia neema yako ya uponyaji, achilia nguvu zako juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaharibu kazi zote za adui, tunaharibu mipango yote ya ibilisi kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa ushindi.
Hebu nyosha mkono juu namna hii tena. Sema Bwana Yesu, ninakataa kila nguvu.
Bwana Yesu, ninakataa kila nguvu, ninakataa kila nguvu inayonishambulia kwa siri kwa jina la Yesu.
Sema ninakataa kila nguvu inayonishambulia kwa siri kwa jina la Yesu. Jioni ya leo ninaikataa katika jina la Yesu.
Jioni ya leo naikataa katika jina la Yesu.
Ninamkataa shetani na kazi zake na mawazo yake na mipango yake.
Ninamkataa shetani na kazi zake na mawazo yake na mipango yake, ninaikataa leo kwa jina la Yesu.
Ninaikataa leo katika jina la Yesu. Ninakataa kila mkataba niliyofanya na shetani kwa kujua na kutokujua.
Ninakataa kila mkataba niliyofanya na shetani kwa kujua na kutokujua.
Jioni ya leo ninakataa huo mkataba, ninaufuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninakataa huo mkataba, ninaufuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninajitoa.
Kuanzia sasa ninajitoa, ninajitoa, ninajitoa kwenye kila mkataba niliyoingia na shetani kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema najitoa, ninajitoa kwenye kila mkataba niliyoingia na shetani kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo, leo najitoa, najitoa, najitoa kwa jina la Yesu.
Leo, leo najitoa, najitoa, najitoa kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu ya familia inayonifuatilia leo naikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila madhabahu ya familia inayonifuatilia leo naikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naikataa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Naikataa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Hebu kataa, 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 kataa kila mkataba, haribu kila madhabahu ambaye imekushika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakataa nguvu zote za giza, ninakataa kila kiinuacho kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Kila madhabahu za adui ninazibomoa katika jina la Yesu. Ninaharibu na kukataa kazi zote za ibilisi na kila kijinuacho kinyume na mapenzi yako Yehova.
Yes, yes, yes. Kataa, kataa, kataa. Kataa hiyo madhabahu ya shetani.
Ninakataa madhabahu zote za ukoo, madhabahu zote za kurithi, madhabahu zote za kila namna zitokazo kuzimu juu ya maisha yetu, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu.
Kataa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hazina nafasi kwenye maisha yetu, hazina nafasi kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu.
Yes, yes. We madhabahu, haribika sasa katika jina la Yesu.
Tunabomoa kwa mamlaka yale uliotupa katika ulimwengu wa roho na kuvunja na kuharibu na kukataa kila kinachojiinua kinyume na mapenzi yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haribika sasa. Hautamshika mtu huyo. Leo lazima mwachie. Leo lazima mwachie. Leo lazima mwachie. Leo lazima mwachie. Leo lazima mwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu.
Tunabomoa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Una mamlaka shetani kwa jina la Yesu.